Mali zilizoteketea, mimi napenda sana mifugo. Zimeungua nyumba mbili, kubwa na ndogo. Zimeungua nguruwe 29, kuku 40, malolo matano ya mipira ya maji, alafu maferemu na vyombo vya ndani vyote vimeungua, vitanda, magodoro, nguo na vinginevyo. Kwa jina naitwa Suzana Johi Mchengula, ni mzaliwa wa wilaya ya Makete, lakini tangu nilivyoolewa ninaishi hapa mjini Njombe. Ilikuwa tarehe 28, mimi nilikuwa msibani Mji Mwema, nikapigiwa simu na jirani. Kaniambia Mama Jackie, nyumbani mabanda yanawaka moto. Kweli pale nikachukua bodaboda mpaka kufika kwenye eneo la tukio. Nafika nakuta watu wamejaa sana sana. Nyumba inateketea, kila kitu kilichomo ndani kikawa inateketea. Kweli nililia sana sana sana. Kuuliza chanzo, jirani alikuwa anachoma majani matakataka, yakadaka uwigo, yakadaka mabanda ambayo thamani ya manguruwe yalikuwa 29, kuku 40, malolo matano ya mipira, maferemu na vingi vingine vingi vilikuwemo. Katika nyumba mlikuwa na vitu vingi, mali nyingi, zote zikawa zimeteketea. Nyumba zilikuwa mbili, ndogo na kubwa, zote zikawa zimeteketea. Watoto walikuwa ndani na binti yangu alikuwa ndani. Majirani wakawatoa, wakasalimika. Baada hapo kwa kweli nililia sana sana, nikashindwa hata jibu la kufanya. Kwa hiyo vyote vikawa vimeteketea, ikawa nikahifadhiwa kwa majirani ndani ya siku 3. Serikali majirani walivyonichangia wakaezeka nyumba ndogo ya vyumba vitatu. Kwa hiyo nikawa naishi hapo mpaka sasa naishi hapo. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ambayo serikali naiomba inisaidie sana. Mimi ni mjane, nilikuwa na ndugu zangu watano wanaume wamekufa, mume wangu alikufa, ni mimi tu na watoto yatima naishi nao. Kwa hiyo sina msaada wowote, nategemea serikali ikiwezekana kunisaidia inisaidie. Pia namshukuru mbunge. Mungu alitupa mbunge mzuri sana. Ametuma katibu wake aje anisalimie, anitie moyo, kiwemo watendaji, mwenyekiti, wakawa wamefika hapa nyumbani kunitia moyo. Nimejisikia vizuri. Kwa kweli tumuombe sana mbunge wetu na serikali yake ya CCM. Ni watu wazuri. Mbunge ni mzuri sana, nimejisikia vizuri alivyotuma yule katibu. Naomba maombi kwa Watanzania wote ambao wanaweza kunisaidia kwa mengi ambayo ninahitaji mahitaji. Ninaomba nitaje namba ambayo wanaweza kunipigia ya mawasiliano ni 07 68 16 42 09. Jina litatoka Suzana Johi Mchengula. Kwa hiyo naomba msaada wenu Watanzania wenzangu, wapendwa wenzangu, Mungu aliyetuumba tusaidie.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.